It's another beautiful Wednesday and a productive one, na kama kawaida kutoka Wasafi TV, our Woman Crush Wednesday for the week goes to Khadija Omar Kopa.
Njia za panya kunifuatilia, mimi niko manjo wa kike.
Khadija Omar Kopa ni mwanamuziki, mtunzi na mwandishi wa muziki wa taarab ambaye alizaliwa mwaka 1963 kisiwani Zanzibar na ni mtoto wa pekee kwenye familia ya Mzee Kopa. Khadija Kopa alijiunga na elimu ya shule ya msingi mwaka 1973, lakini kipaji cha kuimba muziki kilianza kuonekana akiwa shuleni, lakini alikuwa na changamoto ya kukatishwa tamaa na marafiki zake. Lakini ukiachana na hivyo, Khadija Kopa aliendelea kuimba kwenye band za kwaya shuleni na madarasani alipokuwa akiimba kaswida. Na kwa muda wote huo Khadija Kopa alikuwa akiishi na bibi yake mzaa mama ambaye anajulikana kwa jina la Biubwa Juma, na ndiye alikuwa tegemezi kwake, japokuwa mama yake alikuwa akimhudumia. Khadija Kopa alipojiunga na elimu ya sekondari ndipo safari yake ya kufanya muziki ilishamiri, japokuwa changamoto za kusemwa vibaya na marafiki zake wa kike bado zilimwandama, lakini marafiki zake wa kiume on the other side walimpa moyo na akaendelea na mazoezi ya kuimba, na ndipo babu yake alipofanya maamuzi ya kumwandikia barua na kumwombea Khadija Kopa kujiunga kundi la Culture Music Club. Na mwaka 1990 alianza kufanya muziki rasmi na kuachia vibao kama Dandie, Daktari and many more. Na mpaka sasa Khadija Kopa ni mama wa watoto wanne na bado anaendelea na harakati zake za muziki.
Kipanya pole pole mkono na paja, dereva kipanya pole pole mkono na paja, shika sukani yako pole pole mkono na paja, dereva sogea kwa huku pole pole mkono na paja, dereva kipanya leo,
Pole pole mkono na paja,
zingatia sukani yako,
pole pole mkono na paja,
mume wangu yu karibu hapo,
pole pole mkono na paja. Khadija Omar Kopa aliendelea kufanya kazi kwenye kundi hilo la Culture Music Club na hatimaye kufunga safari kuja mjini Dar es Salaam na akajiunga na bandi ya TOT Modern Taarab, na ndipo jina la Malkia wa Mipasho lilipozaliwa kwa umahiri wa mipasho kwenye nyimbo zake zilizofanya vizuri kama Mwanamke Mambo, Gwiji, Nalijua Jiji, Mwanamke Jeuri na kadhalika. Mpaka hivi sasa Khadija Kopa ana jumla ya album tatu ambazo zinatambulika kama Top in Town, Full Stop pamoja na Kadandie.
tena nawapagawisha oh, Afrika na Marekani oh, mimi top in town yo, oh, asiyenijua nani oh, na nimewacha
Well, Khadija Kopa anabaki kuwa mmoja kati ya wanamuziki wakongwe nchini Tanzania na kazi zake zimechangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa tasnia ya muziki wa Tanzania. Na kwa muda wote huo Khadija Kopa amekuwa akishirikiana na wanamuziki tofauti kama Prince Amigo ambaye wameimba wote wimbo wa Mama. Lakini pia amefanya kazi na wasanii wengine wakubwa kama Diamond Platnumz kwenye wimbo Wanasema Nawe, Mzee wa Bwax, Aslay and many more.
chavunjia na apple mwaka huu, maana nazi zimepanda bei. Wanawake wa kisasa mnajifanya mna WhatsApp, hamna muda wa kushughulikia waume zenu, ukifanya mchezo.
Na Khadija Kopa anabaki kuwa mwanamama pekee mwenye ushawishi kwenye jamii, haswa kwa wasanii wa taarab nchini Tanzania, na amekuwa chachu ya wasanii wengi wa taarab kufanya muziki. Na huyo ndiye our WomanCrushMonday for today. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Tumewasha.